Uliniambia nikikuja Mombasa ndapata mama mkubwa wa kunioa bwana. Sasa mbona nimekuja Mombasa sijapata mama mkubwa wa kunioa bwana? Yale maneno ulioniambia bwana, nimeenda kule bichi bichi, nimeenda Sheri bichi, sijui Nyali bichi, sijui Nyali bichi bwana. Bwana, lakini sijapata mama mkubwa wa kunioa. Sasa mbona ulinidanganya rafiki yangu bwana? Ukama nikapeleka mke wangu nyumbani, nikauza vitu vya nyumba nikuja Mombasa bwana. Ah, marafiki yangu hawafanyi hivyo bwana, mbona ulinidanganya lakini bwana. Ah, bwana sio poa hivyo bwana. Haya haya bwana.
Ndio, of course watu wangu wa nguvu kama kawa kama dawa, niite presenter Kala na tuko na
Oh, hapo na chairman, hapo na chairman.
Chairman wa Udaku.
Ehe.
Chairman wa Udaku anakuanga hivi hii mtaa. Chairman, mambo vipi?
Niko salama.
Aha.
Ehe.
Nasikia dogo amepata mshikaji mwingine mpya kando ya kuachana baada ya kuachana na ule bigi mama.
Sasa dogo, acha nikupe hizi ni za ndani, hizi ni za ndani.
Eh, za za ndani.
So sasa dogo juzi nimeona amepost anataka mama mzee. So si mama mkubwa ya alikuwa anasema anataka alienda Mombasa kutafuta mama mkubwa mlee.
Mama mzee. Eh.
So mimi hata sasa nikashtuka nikaona dogo amesema amepost, niona amepost msichana, sijui labda huyo si msichana, nyinyi ndio mnaona msichana but huyo ni mama mzee.
Ah. Ama ni makeup, ni makeup.
Ah, huyo ni mama mzee.
Ah,
Dogo amepata mama mzee, sasa anaishi vizuri. Umesikia kwa sasa akilia shida?
ah, ah.
Ah, sasa hawezi lia. Sasa huyo ako na mama mzee.
Huu dogo mwenye tunaongelea ni ule president wa KUT online.
Eh, wa KUT.
Eh, eh.
Ampata mama mzee sasa hii. Eh.
Sasa anamweka fiti kabisa.
Sasa hii amewekwa. Si unaona hata kama umerealize sasa hii amenona.
Eh, amekuwa amekuwa brown.
Sasa hii hata ako na mashavu. Sasa hii mpaka rangi imewaka. Kumbe huku ndio alikuwa anateseka tu. So pia mimi ningependa kuambia guys, tafuteni wamama wakubwa wa wale.
Eh, eh.
Eh.
Kuna wenye wewe umepata?
Sasa mimi ndapata wapi? Ningekuwa nimepata ningekuwa hapa.
Ah. Bro na udaku naye inaendelea. Kuna hiyo story ya Favor. Favor anasemaje?
Favor anapanga, by the way, kwa wale watu wenye wajui, Favor anapanga inaitwa anapanga hivyo, wanapanga event nyingine ya putting smile on them.
Ya mazishi, mazishi ama putting smile ya watu, yani watu wote wa smile.
Putting smile, putting smile. Yeah. Yeah, wale watu wa mtaani wa smile.
Ah.
Yeah, na kadhalika.
Watu kama nani wana smile, watu wa mtaani
Ni wale watu wa mtaani, wale watu ambao hawana uwezo ya kimaisha.
Aha. So anamaanisha atakuja watu wote tu wakimuona wakiona Favor wana smile.
Sasa by the way mkimuona, si unaona pia anapenda kusmile.
Mm.
So mkimuona tu msmile, amesha put smile.
Mhm.
Eh.
Ah. Itafanyika lini?
Hiyo bado date na manini bado haja announce, lakini hizi ni za ndani tu mimi nimewafichulia.
Ah.
Eh.
Alafu nimesikia hii story ati ulikuwa una date Rose Muhando.
Eh.
Ah.
Mimi kusema tu kweli mwenye nilikuwa na date si Rose Muhando.
Ah.
Ni yule tu ni msanii lakini nyinyi mnakoseanga.
Ah, ah, ni ni ah.
Eh? Mimi mwenye nilikuwa na date, nilikuwa na date Saru.
Saru huyu mmoja.
Saru wa Manyaru ya.
Ah.
Yeah, nilikuwa na mdate but siku hizi amenizimia simu, siku hizi hata hatuongeleshani.
Ah. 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 Ni kama ulisota bro nini?
Yeah. Sikusota, yeye ndiye alipata pesa kidogo, mi sikupata pesa hiyo kama yake.
Ah. Ah.
Uh-huh.
Alipata 50 bob.
Sijui alipata ngapi juu sasa namuona tuna mashow nini nini na anaimba na wasanii wakubwa, so mimi hata aliniwacha.
Ah. Ah.
Yeah.
Lakini nilisikia juzi ulikuwa kwa event ya Rose Muhando mlikuwa mna date na yeye mkarudi, so una plan kwenda Tanzania.
Ah, lakini pia mimi nimeona hii hapo sasa ndio history ya dogo ina apply.
Ah. Ah.
Ya kutafuta mama mkubwa.
Ah.
Eh.
Ah.
Mimi lakini nikipata pia mimi mama mkubwa nifurahi kama dogo, kuna shida kweli?
Ah.
Hakuna shida.
Ah. Elias, acha nizungumzie Elias.
Mhm.
Elias vipi?
Elias Elias
Ah, amepata pia mama.
Elias ni mtu ako na familia yake, tumheshimu.
Ah.
Eh, tuheshimu familia. Ako na mke na mtoto.
Ah.
Eh, so tuheshimu mambo yake.
Ah.
Eh, nani mwingine? Nani mwingine?
Kuna huyu jamaa anajiita presenter Kala.
Aha.
Mnajuana na yeye aje?
Presenter Akala.
Amepata mama nini?
Akala mimi nashukungu ako na mama.
Ah.
Eh, juu baiskeli yake iharibikangi nasikiangi akilia shida.
Ah.
Mpaka amenunua baiskeli. Yaani kijana ako na mama mkubwa lakini mama mkubwa mama yake huyo mama mkubwa wake huyo ana pesa.
Ah.
Eh, hizi ni za ndani. Mimi napatia tu za ndani.
Ah.
Ya nani mwingine tena niwapatie? Juu tunajua ya kila mtu.
Ah. Nasikia Nameless pia wameachana.
Nameless hawezi achana. Nameless hiyo ni kiki na labda kama wameachana kuna ngoma wanataka kututolea.
Ah.
Na hiyo ni vitu tumezoea. Hiyo ni kiki yenye Bahati amepiga sana, tumeona. Nani ampiga hiyo kiki sana? Kina Diamond. Sasa hiyo ilishaisha. So tufikirie vitu vingine wa Kenya.
So hii ya Nameless ni kama amekorogewa.
Nameless ni mtu amekaa kwa ndoa. Ni watu wanaelewana na bibi yake huyo Wahu na pia wako na watoto wakubwa.
Ah.
So unaona hata sasa wakiweza achana watakuwa wamekosea sana. Yaani it's like wasichana wao watakuwa wanaonyesha watoto wao nini juu wako na watu wasichana sana.
Ah.
Yeah.
Nimesikia Provados anatoa ngoma kalikali, sijui ati ameendea mganga pale Kongo ndio maana anatoa ngoma kali.
Hey, ya Provados naye unajua naye usanii inakuanga gambling, ni kubahatisha.
Ah. Ah.
So sasa hii mimi naweza sema Provados si ati ako na mganga ama nini nini ama it's like ni na vitu kama hizo.
Ah.
Provados tu tuseme tu, tukisema tu kweli, yani tuseme ni bidii na pia amekuwa kwa industry for long.
Ah. Ah.
Ametolea wasanii wakubwa ngoma, ni vile tu wale wasanii wamekuwa wakubwa wako sahii mbali, lakini si ati nini, lakini sidhani kama hata angependa kuongelea hiyo story.
Mm. Kuna hii ngoma yako inasikia inaita Kutundu Kutundu imetoka juzi tu.
Aha.
Unaizungumzia aje?
Sasa umeanza kuni expose. Hiyo ngoma iko itoke hii mwaka, hii ngoma ilikuwa itoke next year.
Ah.
Lakini sasa juu umeshaelezea watu, watu tulieni, kuna ngoma ndio Kudundu tuta release hii mwaka.
Ah. Nimesikia mpaka hiyo ngoma umefanya collab na Alikiba, Diamond pia ako hapo ndani, Willy Pozze pia ako hapo ndani, hiyo ngoma inaitwa Kudundu.
Hii ngoma naye ni kali, but hiyo ni kwa remix.
Mm.
Sasa umeanza kuambia tu kweli, umefika mpaka kwa remix.
Mm.
By the remix nataka nitoe na wasanii wakubwa.
Mm.
Nataka nitoe na wasanii wakubwa. But wacha nikwambie kwanza, kuna mtu tu mwenye siwezi jaribu kutoa naye ngoma.
Ni
Hapo boys anaitwa aje? Kuna huyu kijana anaitwa, wacha nimwambie.
Doa Family.
Z si wa family.
Eh. Eh.
Kuna huyu kijana anaitwa Silas J, unamjua?
Eh.
Eh?
Eh.
Unamtambua?
Silas nani?
Silas J.
Eh.
Ni msanii mwingine ako tu Eldoret na nikimwangalia tu venye namwangalia atabaki Eldoret.
Eh. Eh.
Kijana ako na kiburi.
Eh.
Kijana sasa anajiona star. By the way, me it's like si kwa ubaya but
Mm. Oh, ni ule kijana mwenye huwa namuonanga anavuta bangi saa zingine kwa mtandao.
bah. Ndio huyo tu, hakuna mwingine.
Anakunya maji sufuria tatu.
Bas.
Hata juzi nimemwona na mahindi saba anakula yote.
Anaitwa Silas J, ametoa ngoma by the way mpaka na Mbogi Genje, lakini akatoa ngoma mpaka na kina Shekina Karen, lakini ameng'ang'ana sana, amekuwa kwa TV but mara kadhaa, but ni msanii mimi naona akiendelea hivi penye yako tutampoteza.
Eh. Eh. Eh.
Hata already tushampoteza, si ati huyo si msanii. Lini umesikia ngoma? Hata hakuna mtu anajua ngoma yake. Sina hata hakuna mtu anajua hiyo jina.
Lakini si kuna ngoma alifanya na Shakira, Shakira.
Oh, Shakira mgani? Kuna Shakira fulani anatokanga hapo, tunaitwangaje?
Eh.
Kibera.
Eh.
Eh, huyo sasa.
Oh, alifanya naye ngoma.
Eh, alienda kutoa demu kwa slum, wakamwita hiyo jini.
Oh, eh. Eh.
Ndio hiyo demu anakuwa tu demu. Ana shida kwa Busa by the way. Kwenye Steve Simple, unajua kwanza wacha nikuambie udaku, Steve Simple alikuwa anaimbianga watu kwa Busa.
Oh, oh. Mm.
Eh.
Na hata Steve nimemuona huku chini kwa Busia mkikunywa na yeye Busa.
Eh, unajua alikuwa anakujanga anaanza aje?
Eh.
Yeah, Steve Simple Boy ndio mamake.
Eh. Eh. Kwa Busia sasa.
Eh.
Eh.
Anakuja anatuambia. Na unajua alikuwa pia anakunywa alafu anaanza ati mkipita kwa mitaa unapata vijana wameketi keti tu wanavuta mihadarati, hawajali wapate kazi waweze kuishi maisha mazuri.
Eh.
Na yeye mwenyewe ako kwa busaa anakunywa, si ati eh.
Eh.
So it's like huko kwa kina Steve huko ndio nani ndio huyo Shakira anatoka.
Eh.
So Silas J by the way ni msanii mwingine. Mimi hata ukiniambia nimsikize, kwa ni mtu mwenye hata huwezi msikiza juu mtu mwenye ametoa mpaka hizo collab zote mingi pia hata si kutoa.
Mm.
Lakini atabaki tu huko.
Nimesikia Diamond akisema ati kuna wakati ulimuibia ngoma yake.
Ngoma ya Diamond naye. Si unajua Diamond ndio mwizi wa mangoma, si ati hakuna mtu anaibia Diamond, Diamond anaibia watu.
Eh.
Eh.
Lakini si alikuwa anasema ni wewe ulimuibia ngoma yake.
Ngoma gani?
Hiyo ya nini? E, bora tuwachane.
Ah, sasa hiyo ngoma hapana. Hiyo ngoma ya Diamond aliniibia na hata nilinyamaza tu juu sikutaka makesi hiyo time juu hata sikuwa na lawyer.
Eh.
Basi sasa niko na lawyer wangu na tutaongea na hiyo tutaongea na lawyer hiyo story tupeleke kotini then tutajua venye mambo itaendelea.
Eh. Eh, eh. Pia Kiuchila nilikuwa nasikia akisema wewe umemwibia ngoma yake, alafu ukakuja ukafanya ngoma na Ogopa DJ. Eh.
Unaona huyo kiuchila?
Eh.
Mwambie endelee tu kuchill.
Eh.
Eh.
Asitoe ngoma tena.
Achill tu hapo kama queue, achill kwa hiyo queue yenye amekuwa hapo kwa hiyo line yenye yako hiyo queue, achill tu hapo.
Eh. Eh.
Eh.
Ah.
Nimesikia juzi wa TV fulani wakisema ati wasanii wakitaja wasanii wa Afrika wakasema wewe ndio mkali wao wa Afrika.
Eh, mimi ndio mkali wao. Na by the way, wacha, so it's like ukiangalia kwa wasanii wale wanatoa ngoma kila siku, it's like ni kama ameisha.
Eh. Mm.
Sina mimi nilitoa ngoma mwisho lini? Nilitoa nyimbo, ni nyimbo. Nilitoa mwisho lini?
Mm.
Hata sikumbuki. Lakini zangu bado zinachezwa za Diamond. Diamond kila wiki anatoa ngoma.
Mm.
Najua mnajua hivyo.
Mm.
Eh, lakini yake hawasikizwi. Kama mnaona akisikizwa kweli?
Mm. Lakini inasemekana wewe ngoma zako zinasikizwa sana pale Tanzania, Uganda pale inasikizwa.
Asikizwi. Eh.
Hata hii Kutundu yenye umeachilia juzi, although ija remix, umeshatoa remix na ulikuwa unataka kushirikisha Chris Brown lakini Diamond akakataa.
Eh. Wachana na Diamond. Diamond ni msanii kwanza, huyo ni bibi ya wenyewe, so tuachane na yeye kabisa, hata tusiendelee kumtaja hapa.
Eh, eh, eh.
Eh.
Kwani mlikosana tena kwa ngoma?
Ah, tusiongelelee wanawake.
Mliko si,
Unajua kitu mimi sipendi kufanya ni kuongelea wanawake.
mm. Wanawake kivipi?
Diamond ni bibi ya P Diddy.
Eh.
Eh, hata ni girlfriend, so mimi sitaki kuongelea wanawake.
Oh, ni girlfriend ya P Diddy.
Eh, sasa tusiongelee wanawake.
Eh.
Mm.
Ah, na Alikiba?
Alikiba ni msee mkubwa, msee mpoa.
Mm. Mm.
Hata juzi amekuwa hapa Timba XO aka.
Ah, si nilikuwa nasikia Alikiba akisema ati hata wewe kunyoa kipara hii ya kichwa hii ni yeye alikulipia, si ni hivyo? Ama alikulipia.
By the way guys, kulea nywele 9x, kulea nywele 9x.
Si unaona hii kipara ni yeye alikulipia ukanyolewa.
Kunyoa nywele 9x, kulea nywele ni expensive but
Shika kofia yako. Wasanii wa Kenya ati alikulipia unyoe kipara.
si kunilipia kunyoa kipara.
Ah,
Hii ni bidii yangu na unajua pia pesa ikianza kuja, venye katumbo kamekuja hivi, so pia unahitaji kuweka hairstyle inaendanisha na mfuko yako.
ah, ah,
So na watu wenye wanaacha nywele au watu wana pesa.
ah,
So usio tu tuko na tu pesa, tuko na pesa kidogo, katumbo kakikuja unawacha unanyoa kipara.
ah.
Katumbo kakikuja nyoa kipara.
Uoni tumbo yako ni kama minyoo.
Wewe, si hiyo ni minyoo lakini ni minyoo imefuata pesa.
Ah. Wasanii.
Yaani by the way, alafu pia wewe nikuulize wewe, wacha sasa wewe umeniuliza ya kutosha, wacha mimi nikuulize.
Ah, ah, ah.
Nikuulize wewe, nikikuuliza saa hii kwa vijana, wewe unaona gospel, unaona wasanii wa gospel hapa kweli?
Wasanii wa gospel.
Eh.
Mi naona tu wasanii wa secular.
Kwa nini?
Ah, unajua wasanii wa gospel hawako.
Hata by the way, kuna hiki kitu pia walikuja kutudanganya ati urban gospel. Unajua hiyo kitu na rap tu nasikia rap alafu nataja Jesus, rap alafu na perform kwa kanisa. So hiyo kitu by the way mimi nilikuja kurealize hakuna wasanii wa gospel huku, na pia it's like hakuna yani it's like hakuna wasanii wa gospel, hakuna mtu wa injili hapa, so because hey, sijui nitakuelezeaje, wacha nisikwambie basi.
Hmm. Hmm. Na bro, pastor yako ndio huyo anapita.
Pastor.
Eh.
Ah, mimi haina shida, pastor anajua pia mimi huwa sidanganyi, sisemi uongo.
Eh.
By the way, kila kitu yenye nasema, unajua watu wanadhani ni uongo but ni ukweli, mimi nasemanga tu ukweli, hakuna kudanganya.
Eh. Eh.
Eh, akipita ni ukweli. So wacha niwaambie kitu. Unaona, si unajua wewe si unajua anaitwa aje?
Huyu
Jabidi, unajua Jabidi?
eh.
Alisemaje?
Huyu mwenye ana kunyonga busa huyu nani huyu? Mwenye anapatikananga kwa klabu sana sana huyu.
Eh, sijui kama ni yeye basi. Labda ulimpata, lakini hizo labda ni za ndani wewe unaniletea.
Ni yeye, ni yeye, ni yeye.
Unajua mimi sina
Huyu mwenye alimba ndiye anapenda demu na mkombero.
Ah, huyo azi wachana na huyo.
Eh. Eh.
Yule anaitwa Iani. So huyu mwenye aliimba Miel Martin akiwa na mama yake, unamjua?
Akiwa na mama yake.
Eh.
Au huyu mwenye alikuwa amenyonga suti na nini?
Eh, basi huyo anavaanga suti siku ya Christmas peke yake.
Eh. Eh.
Eh, huyu kijana si inasemekananga huwa anaimba gospel.
Eh.
Wewe unaamini ni gospel
Hiyo si ni gospel ya Mungu.
ya Mungu?
Eh.
Gospel gani ya?
Unapenda njugu na mkombero.
Oh. Kumbe hata afadhali mimi kichwa yangu iko huko akili yangu inafanyako kazi kidogo.
Hiyo si gospel.
Yeah. Hey. Sawa. But ukianza kuangalia we Jabidi alisema to shoot Satan. Wewe mtu invisible unaweza piga risasi ya kufa.
Unajua alikuwa amevuta bangi sasa ndio alikuwa anasema shoot shetani.
Hmm?
Eh.
Gani ingine?
Si mlikuwa na yeye mkikunya busa alafu akamalizia yeye ndio. Eh.
Sasa unaona mambo na busa, mambo na busa huyo ni hiyo by the way tunahitaji kutafuta Steve Simple Boy.
Hmm. Na Steve ni wewe unamtengenezeanga busa?
Ah, Steve ni mimi ndo nasema mimi ndo nilimwambia aanze kuvaa hivyo venye anavaanga.
Hmm.
Eh, kuvaa tu.
Ah.
Eh.
Kwa hivyo wewe umekuwa manager pia, umeacha muziki umekuwa manager wa Steve.
Alafu bado sijakwambia Steve Simple Boy, wacheni waibie siri.
Ah.
Steve Simple Boy ni Mluya.
Ah.
Wanadanganyana ni Mjaluo.
Hmm.
Hizo ni za ndani.
Hmm. Oh, hizo ni za ndani.
Eh, hizo ni za ndani. Steve anajifanyanga Mjaluo.
Ah.
Eh.
Sasa